Niliyeko mbele yenu naitwa Assistant Commissioner Sospeter, ni afisa mnadhimu wa polisi mkoa wa Morogoro. Niko hapa kwa niaba ya afande kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro ambaye yuko safarini kikazi. Naitwa Sospeter Kungura Masige. Ndugu wanahabari, mnamo tarehe 2 mwezi wa pili 2022 ilikuwa ni majira ya saa 12:55 asubuhi, Koba son of Musa, miaka 30, mkulima mkazi wa kijiji cha Kibaoni wilaya ya Kilosa, na Machinda son of Omari, miaka 26, mkulima mkazi wa kijiji cha Kichangani wilaya ya Kilosa, walikamatwa na sungusungu wa Kibaoni wakishirikiana na mlalamikaji kisha kuwafikisha kituo cha polisi cha wilaya ya Kilosa kwa kosa la kuvunja nyumba usiku na kuiba. Awali Hussein son of Mohamed Machungwa alias Doto, huyu ni miaka 33, ni mkulima mkazi wa kijiji cha Kichangani wilaya ya Kilosa, alifungua kesi kwamba mnamo tarehe 12 mwezi wa kwanza 2022 ilikuwa saa 4:55 asubuhi kituo cha polisi wilaya ya Kilosa kuhusiana na kuvunjiwa nyumba yake na kuibiwa vitu mbalimbali ikiwemo msumeno wa umeme, yani chainsaw. Wakati jeshi la polisi likiendelea na upelelezi, tarehe 6 mwezi wa pili 2022 ilikuwa saa 5 asubuhi, mtuhumiwa Koba son of Musa wakati akiwa mahabusu alijisikia kuumwa. Hivyo polisi walimpeleka hospitali ya wilaya ya Kilosa kwa ajili ya matibabu ambapo alilazwa. Mnamo tarehe 7 mwezi wa pili 2022 ilikuwa saa 1:30 asubuhi, mtuhumiwa alifariki dunia wakati akiendelea na matibabu katika hospitali hiyo. Ndugu wa marehemu walijulishwa taarifa ya kifo hicho na walipofika walilalamika kuhusu chanzo cha kifo cha ndugu yao kwa vile walidai kwamba ndugu yao alifariki akiwa chini ya ulinzi wa polisi. Ndugu hao wa marehemu vile vile walitoa malalamiko hayo kwa mkuu wa wilaya Kilosa juu ya kifo cha ndugu yao aliyefariki katika hospitali hiyo akiwa chini ya ulinzi wa polisi na kwamba huenda amepigwa na polisi. Mkuu wa wilaya aliitisha kikao cha kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Kilosa na kuagiza mwili wa marehemu ufanyiwe uchunguzi. Aidha, jalada la uchunguzi lilifunguliwa na polisi kuhusiana na malalamiko hayo. Kufuatia malalamiko hayo, mwili wa marehemu ulifanyiwa uchunguzi na jopo la madaktari wanne wakiongozwa na mganga mfawidhi wa hospitali hiyo ya wilaya, wakiwemo ndugu wa marehemu wakiwepo ndugu wa marehemu siku ya tarehe 7 mwezi wa pili 2022, ambapo taarifa ya madaktari ilionyesha kwamba chanzo cha kifo cha Koba son of Musa kimetokana na septicemia. Septicemia ni neno la kidaktari, lakini kwa ufahamu zaidi, kwa mujibu wa madaktari hao, septicemia husababishwa na mambo kadhaa ikiwemo sukari kupanda au msongo wa mawazo. Ndugu wa marehemu walijulishwa sababu ya kifo cha ndugu yao kwamba kimetokana na septicemia na sio kipigo kama walivyodhania, na ndugu hao wa marehemu waliafiki taarifa hiyo na kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kilosa kuandaa mwili na kusafirisha kwa ajili ya mazishi yaliyofanyika tarehe 9 mwezi wa pili 2022 katika wilaya ya Mgunda, kata ya Msamalo, tarafa ya Chilonwa, wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma.